Yes, mimi naitwa Abbas Shabani kutoka Mtanzania Digital. Nadhani wengi wenu mtakuwa mmefahamu kuna swala linaendelea hapa kati kuhusiana na tuseme ni kiki ambayo imefanywa na msanii wa Singeli huyu anaitwa Meja Kunta. Kwa mbele yenu hapa tupo na msanii nguli kabisa katika tasnia ya filamu au tasnia ya sanaa nchini, ambao nataka atupe mawili matatu kuhusiana na hili swala, yeye kama seme kama kaka, anaweza kama kaka wa ule msanii, yeye kama anachukuliaje swala lile na vitu kama hivyo. Karibu Dude.
Bana vipi?
Da, salama tu kwema.
Bwana mdogo amefanya kitu kibaya sana katika hii tasnia. Sisi mimi na uzoefu katika fani ya kazi za sanaa hizi za uigizaji miaka 20. Nilianza kuonekana kwa mara ya kwanza kwenye TV 1999, miaka 21 iliyopita. Ndio nimeonekana kwenye TV kwa mara ya kwanza. Nimeshuhudia matukio mengi yanayofanywa na wasanii hizi tuite kiki, lakini kiki aliyofanya Meja Kunta mbaya sana. Kwa sababu kwanza kawabebesha mzigo sio wa Tanzania, mashabiki zake, watu waliokuwa wanampenda, watu wanaomwamini, watu ambao wanasikiliza kazi zake, na pengine watu ambao wangekuja kumsaidia, kwa maana ya kwamba anapofanya show zake watu wangekuwa wanajitokeza kwa wingi, lakini wamewakatisha tamaa.
Watu walomuamini.
Mimi mmoja wapo, bwana mdogo, lakini nyimbo yake nilikuwa naijua ila sikujua kaimba nani. Lakini kwa alichokifanya, mimi hata nikisikia anapiga show pale siwezi kwenda kumwangalia, kwa sababu nilimhurumia, nilihurumia familia yake, nilimhurumia mzazi wake, niliwahurumia watu wanaomzunguka baada ya kusikia amefariki. Mmoja wa watu nilisikitika usiku ule sana. Alafu unapokuja kuniambia huyu mtu yupo hai na yeye ilikuwa ni kiki, usitegemee mimi nitampenda. Na naamini mamia ya watu hawatompenda tena. Asizani amefanya kitu kizuri. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kiki zipo nyingi sana. Watu wanafanya mambo mengi sana, lakini unaposingizia kufa ukawaamanisha Watanzania wakahamaki, wamelia watu kwa sababu watu wamemhurumia, ni kijana mdogo bado ndo kwanza alikuwa anachipukia. Unapotangazia kufa kijana kama yule anauma sana. Alafu leo unakuja kuambia Watanzania ulikuwa ni mzaa. Aise, bwana mdogo amefanya kitu kibaya sana.
Sawa Dude, wewe kama miongoni mwa wasanii nguli na wakubwa hapa Tanzania, sasa unadhani tatizo ni nini kwa wasanii wa saizi kuendekeza kiki? Hawaamini katika kazi yao, shida ni nini? Kwamba mtu akitaka kutoa kazi lazima atangulize kiki ili ategemee mapokeo kwa jamii.
Mimi nashindwa kuelewa hizi kiki. Kama bwana mdogo ameshakubalika. Yaani bwana mdogo anaimba nyimbo nzuri, ana sauti nzuri, nyimbo zake zina message, ashakubalika. Ilikuwa ni kupanga tu mipango ya kuendeleza kwa kutumia kitu kingine. Hatukatazi kufanya kiki, lakini zisiwe kiki sasa kama hizi. Mimi bado sikatai kuhusu kiki. Mimi kiki bado naikubali, lakini kama utafanya kiki kwa manufaa na ni nzuri ambayo itawaamsha watu, watafurahia hicho ulichokifanya. Kwani unadhani kufanya kiki ni nini? Kufanya kiki ni kuandaa tu mazingira ya wewe watu kukuongelea au kukufuatilia au kukuona bado upo. Sio kiki za kufanya hivyo. Mimi nawachukia watu wanafanya kiki za kashfa kama ngono na vitu vingine. Sipendi hizo kiki. Lakini hata kutoa misaada ni kiki. Naweza akasema mtu kaenda kituo cha watoto yatima kajenga nini, kajenga chumba cha kulala watoto yatima, kaenda kwenye shule katoa misaada. Watu wanaheshimu vitu na watu rahisi kukupa backup, kukusaidia.
Sawa. Kiki imeonekana kama ni muendelezo au ni tabia kwa wasanii, na ukizingatia Meja Kunta ni msanii anayechipukia, sio kwamba labda atakuwa amepewa msingi labda na wasanii ambao ni wakubwa tayari, kwa hiyo wao wanawafuata kitu ambacho wasanii wakubwa wanakifanya.
Nasema hata mimi nimewahi kufuatwa na baadhi ya wasanii wachanga wa kike wakisema kwamba samahani kaka Dude, nataka nijitangaze kama natembea na wewe lakini najua sio kweli ili niweze kupata kiki. Nikamwambia upuzi huo siwezi kufanya.
Kwa nini Dude usifanye kiki kama hii?
Siwezi kufanya upuzi huo kwa sababu nina watoto wakubwa na familia na mke. Leo watoto wangu wakihisi mimi na chiti kwa mama yao, au mimi natoka nje ya ndoa, au mimi nafanya vitu vya kipuuzi wakati na watoto wakubwa wameshavuka miaka 20. Sidhani kama kwangu itakuwa ni picha nzuri. Kwa hiyo pia itaniharibia mimi katika fani yangu, itaonekana mimi ni mpuuzi, mtu mzima ambaye anafanya babu mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo kuna kiki ambazo no hazihitajiki tu katika jamii. Bado haziwezi kukuletea heshima, lakini zipo kiki ambazo zinaweza kukuletea hata heshima. Yes, zipo. Yaani kuna vitu vingi vya kufanya. Sitaki kuwatangazia watu wafanye nini hapa, lakini lazima ukae ubuni, uumize akili, ufanye nini hata jamii ikupende, au ikufuatilie au ikuthamini. Lakini kuna kiki zitakushusha tu.
Ndio wewe kama wewe Dude, kwa hiyo ili kazi zako zisogee katika jamii, zifike katika jamii, unaamini sisi katika kiki ama?
Mimi kazi zangu ni nzuri, ni bora na zinasifiwa. Leo hata watu wakiangalia kipindi cha Bongo Dar es Salaam wanazungumza vitu vizuri, nafanya vitu vizuri. Nahitaji kiki ya nini sasa wakati nafanya vizuri? Kiki ni kutokujiamini. Kama unafanya kitu chako kizuri, Watanzania watakipenda, tena Watanzania wazuri. Leo Mbwana Samatta Mpaka ile akaunti ya nania ya Aston Villa imejaa. Kwa sababu si anafanya vizuri, kwani amefanya kiki gani? Mimi sijawahi kusikia Mbwana Samatta anatembea na fulani na fulani na fulani, Mbwana Samatta kafanya hiki kafanya hiki. Anafanya vizuri, watu wanakubali. Leo hii Mbwana Samatta amekuwa maarufu hata Uingereza. Ameenda juzi tu Aston Villa na amecheza mechi mbili, lakini tayari ni gumzo pale Aston Villa. Kwa sababu gani? Anajituma, anajiheshimu. Ya, fanya kitu chako kilicho bora, kizuri, watu watapenda tu. Watanzania wana kawaida ya kupenda vitu vizuri.
Kwa hiyo sasa wasanii ambao wanaendekeza katika kiki, shida ni wanakwama wapi, wanafeli wapi sasa?
Hawana ubunifu, hawajui kazi zao, hawajiamini. Yaani unajua hata ukiwa hujiamini, unaweza toka vaa nguo nzuri ukatoka afu karudi ukabadilisha kwa sababu tu hujiamini. Lakini kama unajiamini, utachokivaa au utachokitumia, utajikitumia si kwa sababu ya watu wakuone wewe nani. Watu watakuona wewe nani kwa vile ulivyo tu. Hawezi kukuona nani kwa kuwalazimisha. Sasa unapojitangazia umekufa ndio unategemea watu watakupenda kukutangaza umekufa. Kila mtu mimi sisikilizi tena nyimbo zake. Nilikuwa na nyimbo zake ndani mwangu zote nimetoa.
Wewe baada ya kuona sasa ile swala, ile habari kufikia ile habari, ulichukuliaje? Ulipokeaje?
Nilipokea kwa masikitiko sana. Mimi unajua nilipokea kwa masikitiko sababu ni msanii ambaye anachipukia. Alafu ni msanii mzuri. Nilipopata taarifa za kifo chake kimeniuma kama binadamu, kama Mtanzania, kama mwanafani. Mimi niko kwenye familia ya sanaa. Kwa hiyo waigizaji, wanamuziki, wachoraji na watu wote ni familia yetu moja. Kwa hiyo nilisikitika kumpoteza mmoja wa watu ambao walikuwa wanachipukia katika hii kazi. Labda nilikuwa naamini kwamba angekuja akaibadilisha dunia ya sanaa hii au ulimwengu wa sanaa huu, akaja akaitangaza Tanzania yangu kimataifa zaidi kwa talent aliyokuwa nayo. Sasa niliposikia amekufa nilijisikia vibaya. Alafu niliposikia mzima nikaona hafai kuwepo kwenye hii fani.
Sasa unawaambia nini wasanii ambao wanaendekeza katika kiki, wasanii wakubwa na wadogo wote?
Kiki zipo zenye maana. Narudia tena, kutoa misaada kwa wasiojiweza, kufanya vitu vyenye maendeleo ya nchi. Hata ukasema naenda kupanda miti kwa ajili ya vivuli, napanda maua au na karabati kitu fulani shule, hizo zote kiki nzuri. Tunaita zote kiki. Watu watakuzungumzia tu kwa sababu watasema Dude amekarabati shule, Dude kajitolea kujenga darasa moja, Dude ameenda kuwajengea watoto yatima eneo la michezo na vitu kama hivyo. Dude kachukua watoto yatima amefanya nao sanaa, amefanya nao kazi za sanaa. Watazungumza, wataona. Hizo ni kiki pia hizo. Kwani kiki paka kitu kibaya? Ya, wajaribu kubuni vitu ambavyo vitawafanya waonekane bora katika jamii. Kuimba au kuigiza tu peke yake bila kufanya kurudi katika jamii na kufanya kitu haisaidii. Ila unapokuwa na jina kubwa alafu kaja ukafanya kitu kwenye jamii, kinakusaidia, kinakupa heshima.
Sawa, Dude anasema unapofanya jambo kubwa na zuri katika jamii inakusaidia na inakupa heshima. Na tumeona mwelekeo wake, anasema anaamini katika kiki, sema kiki inategemea ni kiki aina gani ni nzuri. Anasema tufanye kiki nzuri ambazo zitakusogeza mbele na pia zitaleta impact katika jamii. Sasa tuje tuongelee upande wa kazi zako Dude. Vipi, unawaambia nini sasa 2020 imeanza, wapenzi wako unawaambia nini kwako?
Kwanza naomba radhi, nimekuwa nikiwasumbua kidogo, kazi inaonekana inapotea kwa mwaka 2019. Na 2020 hii nataka nibadilike. Nataka nibadilike. Kwa sasa nafanya maongezi na TV zingine ili niweze kubadilisha mfumo wa kazi zangu. Na pili, kwa sababu dunia iko kwenye kiganja na nitawawekea katika mitandao. Nataka kazi zangu zote nizipeleke kwenye mitandao ili Watanzania waweze kuona pia kwa kupitia simu zao, laptop zao na vifaa vingine ambavyo vyote ambavyo wanaweza kuangalia kwa kutumia hivyo vifaa, ili kazi ziweze kuwafikia watu kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo nimejipanga vizuri na niko kwenye mipango mizuri. Wakati wote kupitia hapa hapa tutawaambia nini tunafanya na wapi. Yes.
Sawa, Dude anasema kupitia hapa hapa Mtanzania Digital atawajuza nini kinafuata na nini anaenda kufanya mwaka huu 2020. Mimi naitwa Basi Shabani, nilikuwa na Dude nguli kabisa wa sanaa nchini. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante sana.